Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika darasa iliyopita tulisoma an-naqlan al-muhimman katika huu mlango, na jana lillahi alhamdu wal minna tukasema nukuu ya kwanza katika maneno ya al-Imam Uthman ibn Sa'id ad-Darimi kwenye kitabu chake Ar-Radd ala al-Jahmiyya. Na leo insha Allah tabaraka wa taala tunaanza kusoma maneno ya al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Dhammu Ta'wil. Anasema Sheikhuna Abdullah ibn Abdurrahim Al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala, qala al-Imam Ibn Qudama fi Dhammi Ta'wil. Anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah katika kitabu chake Dhammu Ta'wil, faqad thabata wujubu ittiba'i salaf rahmatullahi alayhim bilkitabi was-sunna wal ijma', imethibiti wajibu wa kuwafuata wema waliotangulia rahimahumullah bilkitabi was-sunna wal ijma', kwa kitabu na sunna na ijma'. Wal ibratu darat alayhi, na ibra mazingatio yanajulisha juu ya hilo kwamba ni wajibu kwa kila mmoja kuwafuata as-salaf as-salih. Fa inna salafa la yakhlu min an yakunu musibina au mukhtiin, hakika salaf hawatoki imma wawe katika hali ya kwamba wao wanapatia au mukhtiin, au kuwa wao wanakosea. Fa in kanu musibin wajaba ittiba'uhum, kama wao wanapatia inakuwa ni wajibu kuwafata. Lianna ittibaa as-sawab wajibun, kwa sababu kufata ukweli na kufata jambo ambalo mtu kapatia ni jambo la wajibu. Wa rukuba al-khata fi al-i'tiqadi haram, na kufanya kosa katika itikadi ni jambo la haramu. Kwa hiyo kwa kuwa wao ni wa kweli, yajibu ala al-jami' ittiba'uhum, ni wajibu kwa kila mmoja wafuate wao as-salafu salih. Waliannahum idha kanu musibin, na kwa sababu wao kama wamepatia haki, kanu ala sirati mustaqim, wao walikuwa katika njia iliyonyoka. Wa mukhalifuhum muttabi'un lisabili shaytan, na yule ambaye ameenda kinyume nao anafuata njia ya shaytan, alhadi ila sirati aljahim, njia shaitani ambayo inamuongoza mtu na kumwelekeza katika njia ya motoni. Waqad amara Allahu biittiba'i sabilihi wa siratihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kuifuata njia yake na kufuata sirati yake. Wanaha an ittiba'i ma siwah, na akakataza kufuata kinyume cha njia yake. Faqala, na akasema Allah tabaraka wa taala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vinjia njia ambavyo ni vinjia vya sheitani.
Fatafarraqa bikum an sabili, mkivifata vitakuondoeni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia iliyonyoka. Dhalikum wasakum bih, haya ndiyo ambayo Allah amekuhusieni, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwacha Mungu. Wa in za'ama za'imun annahum mukhti'un, lau kama atadai mwenye kudai kwamba wao salafu salih walikuwa wamekosea, kana kadihan fi haqqi al-islam kulli, atakuwa yeye ameutukana Uislamu wote. Yani akitokea mtu akasema kwamba salafu salih walikuwa ni wenye kukosea, huyu atakuwa amekosea katika Uislamu wote. Li'annahu ijazata idha jaza ay li'annahu injaza ay yukhti'u fi hadha, kwa sababu ikifaa kwamba wao salafu salih wamekosea katika manhaj, katika aqida, katika maelekezo yaliyokuja katika Uislamu, jaza khata'uhum fi ghairihi min al-islam kulli, itafaa wao kukosea katika vitu vingine katika Uislamu wote. Yani wao kama wamekosea kuijua haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile watakuwa wamekosea katika kunukuu Uislamu wenyewe, watakuwa wamekosea kunukuu, yani kuchukua Uislamu wenyewe kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Wayambaghi alla tunqal al-akhbaru allati naqaluha, itatakikana sasa zisinukuliwe zile habari walizozinukuu wao kutoka kwa Mtume. Yani ukisema kwamba wao masahaba hawajui Qur'ani, ukisema masahaba hawajui sunna, yani hawajui maana za Qur'ani wala hawajui maana za sunna wala hawajui maelekezo na mafundisho na irshadat ambazo alizitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ina maana hata Qur'ani basi haiwezi kuichukua kwao, hata hadithi huwezi kuichukua kwao, kwa sababu lazima hata vitu hivyo watakuwa wamekosea. Wala tuthbata mu'jizatu nabii sallallahu alaihi wasallam allati rawawha, hata ule muujiza ule muujiza aliyopokea Mtume, zile karama za Mtume, zile muujiza wake na zile aya, yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakithibitisha kwamba yeye ni mtume, ilitakiwa kwamba usiyathibitishe, kwa sababu wao ndio wamepokea muujiza, zile muujizati zile ambazo zimepokelewa kwa masahaba kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam, ina maana hauwezi kuthibitisha. Fatabtulu riwayatu watazudu sharia, riwaya zitabadilika na sheria itakuwa imeondoka. Wala yajuzu limuslimin an yaqula hadha, na wala haifai kwa muislamu kusema maneno kama haya, wala ya'taqiduhu, na wala haifai kuyaitakidi, haifai. Wa kama qultu, Sheikh Abdullah al-Bukhari rahimahullah au hafidhahullah anasema al-adillatu kathira, dalili ni nyingi katika hili. Kwa hiyo haiwezekani swala kama hilo ukalitakidi kwa kweli kwamba as-salafu salih, masahaba rahimahumullah ta'ala au ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kwamba wao kanu mukhtiin, kwamba wao walikuwa wamekosea. Bali yajibu ala kulli muslimin an ya'takida anna as-sahabata kullahum kanu madha, kanu musibin wa lam yakunu mukhtiin. Aitakidi kwamba masahaba walikuwa wamepatia na wala hawakuwa ni wenye kukosea. Wa amma al-intisabu ilaiha fa aqulu, na ama kujinasibisha katika manhaji ya salaf, Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala anasema aqulu, nasema qad alimta ayuha al-muwaffaq, umefahamu ewe ambaye umewafikishwa katika haki na umewafikishwa katika kufuata hii manhaji ya salafu salih na kujiunga na hii manhaji ya salaf, anna tibaa sabila almu'minin, anna tibaa sabili almu'minin, kwamba kufuata njia ya waumini masahaba min as-salaf almadin, katika salaf waliopita, wajibun, kama jambo hilo ni wajibu. Wa alayhi, na kwa hivyo falintisabu ilayhim sharafun wa izzun lak, kama hilo jambo ni wajibu na wewe ukawa umewafuata hawa salafu salih, kujinasibisha nao Inakuwa hiyo ni sharafu, inakuwa hiyo ni utukufu. Na ndio maana unaona ayuha alahibba, mwanzoni hata wale watu wa bid'a na mahizbi ambao walikuwa bado hawajafahamu wajibu wa kuwafuata salafu saleh walikuwa wanapinga. Baadaye walipojua kwamba ni sharafu kuwafuata salafu saleh na kama madhhabi ya salafu yanakuwa ni haki, ikabidi wajinasibishe hivyo hivyo, ikabidi hivyo hivyo wajinasibishe. Hawafuati salafu saleh, lakini ikabidi hivyo hivyo, kila mmoja yadai annahu muttabi'an li salafi salih.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu, na Mtume atuambia salafu salih.
Kila mmoja anadai kwamba anafuata salafu salih, kila mmoja anadai, kila mmoja. Lakini ile mizani sasa tukiipima ile mizani ile tukiipima ya kwamba je, wao kweli wameshikamana na salaf, tunakuta kwamba hapana, wako baida, wako mbali kabisa. Ukiangalia matendo yao yako mbali na salafu salih, maneno yao yako mbali na kufuata salafu salih, vitendo vyao, maana mwenendo wao, suluku yao, ibada zao ziko kinyume na ibada za nani? Za salafu salih. Kwa hiyo inabakia tu nini? Alintisabu fakat, ni kule kujinasibisha basi, ama kujinasibisha kwenyewe kabisa huko ni kwa as-salafiyun. Hakuna sufi ambaye anajinasibisha kwa wema waliotangulia hakan katika zile taraifu sufia, wawe tablighi, wawe tariqatul qadiriyya, naqshbandiya, atijaniya au ma ila dhalika. Hauwezi kukuta mtu anafuata salafu salih vile inavyotakiwa, huwezi kukuta, bali inabaki ni madai tu, unafuata salafi, unafuata salafi. Lakini wale ambao wanafuata as-salaf haqqan, ahlus sunna wal jamaa salafiyin bil qawl wal fi'l. Hata ikitokea mtu akakosea katika masala kwamba amewakhalifu salaf, lakini hajawakhalifu maksudi, ima hajui, na ndio kama sisi hapa, si kama mambo yote ambayo ni manhaji ya salaf tukawa tunayajua, si maana yake hiyo. Lakini mtu akija kukwambia bwana, au ukasoma kwenye kitabu au ukaambiwa kwamba hili ni katika manhaji ya salaf, unalifuata unaliongezea, inakuwa ni ziada katika yale uliyokuwa huyajui, inakuwa ni ziada katika yale uliyokuwa huyajui. Unasema jazakallahu khaira, hili jambo sikuwa ninalijua. Ama wao wakiwaambia kwamba hii ni katika manhaji ya salaf, wanaanza kupinga. Kwa nini wanapinga ya ikhwata? Kwa sababu ya hizbia yao na bid'a yao, kwa sababu ya hizbia yao na ile bid'a yao wanaanza kupinga. Ah, unajua mbona mashekhe wetu walikuwa wafanyi? Sasa mashekhe sio mizani ya sheria. Mizani ya sheria ni kitabu na sunna na asalafu madha, asalafu salih. Hiyo ndio mizani ya sheria. Mizani ya sheria sio hawa ambao unawataja hawa. Huyo shekhe wako huyu anakosea, shekhe wako huyu hajachukua ufahamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye kuna mambo amekufa hayajui katika dini, na yeye anatakiwa arudi katika ufahamu wa salaf as-salih. Sasa kwa nini unamjalia shekhe wako kama ni mizani ya sheria? Kwa hiyo wao wakawa sasa wakiambiwa kwamba fateni hiki wanapinga, kadha wanakataa, kama tulivyoelezea jana katika yale masaili ambayo yalikuwa yakitajwa kama masala haya ni katika manhaj, haya sio katika manhaj, haya ni katika manhaj, haya sio katika manhaj. Wale al-abrar wema wakawa wakayapokea hayo, wakasema naam, haya ni katika manhaj, kwa sababu yananukuu, yamenukuliwa katika vitabu vya sunna na vitabu vya athar kwamba ni katika manhaj. Na wale ambao walikuwa washafuata matamanio yao wakayaacha, wakakataa. Lesh, kwa nini mnakataa mambo kama haya? Wakakataa tu basi, wakakataa kwa sababu ya matamanio nafsi zao, wakawa wamekosa kufuata almanhaj as-salaf. Anasema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah kwenye kitabu chake Majmuu al-Fatawa kuhusiana na uwajibu wa kuwafuata wema waliotangulia, anasema wala aiba la aiba ala man azhara madhhab as-salafi, hakuna dosari kwa Kwa yule mwenye kudhihirisha madhhabi ya salafi. Hakuna dosari kwa yule mwenye kudhihirisha madhhabi ya salafi. Wantasaba ilayhi, na akajinasibisha na madhhabi yake. Hamna aibu mtu akadhihirisha akayatangaza, hakuna aibu. Huyu yule mwenye kuyatangaza madhhabi ya salafi akayadhihirisha, akayatangaza kwa watu kila maeneo kwamba haya ni madhhabi ya salafi, akayatangaza kabisa, akatembea kifua mbele, hali ya kuwa aniyatangaza mbele, la aibu, hamna aibu, hamna dosari. Yani usije ukaona unatangaza madhhabi ya salafi ukaona labda kuna watu wakubwa, kuna watu ambao dunia inawaheshimu, ukajiona wewe ni mnyonge, ukasema mimi mtoto mdogo, mimi sina kima, siheshimiwi kwa watu, na mimi natangaza haya madhhabu ya salaf. Wewe tangaza madhhabu ya salaf, la aiba ala man adhhara madhhab salaf, hamna dosari kwa yule mwenye kuyatangaza madhhabu ya salaf. Wantasaba ilayhi, na akajinasibisha na madhhabu ya salaf, akasema ana salafiyun, ana salafiyun. Wala usigurike na wale wanasema kwamba mtu wewe ukitaja jina lako anasema mimi fulani bin fulani as-salaf, wewe sema, shida iko wapi? Na ndio maana akasema al-Allama al-Fawzani hafidhahullah ta'ala, akasema maadamu ukiwa katika maeneo ambayo inahitajika kudhihirisha kama wewe ni salafi, sema. Wanaanza kutukataza kataza, akija tablighi akasema yeye ni tablighi, bwana sisi ni watu wa juhudi tu, mashallah, sisi ni watu wa juhudi, mashallah. Yeye anasema tu kwa raha zake, mashallah, sisi ni watu wa juhudi, tufanye juhudi, tufanye kazi, anasema kwa raha zake. Akija Hizbu Tahrir na dibango lake khilafa, khilafa, sisi khilafa. Akija Alshababu jihadi, jihadi, sisi ni watu wa jihadi bwana. Anataka mwage damu za Waislamu, amwage na damu za watu, aondoe amani, anajigamba na yeye anatembea kifua kwa mbele wakati yuko katika batili, anajitangaza. Sasa kwa nini mimi sahibul haqi na mimi sijitangaze niseme bwana ana salafi, ana salafi? Irfa'u bihi ra'san, irfa'u bihi ra'san waftakhir ayuha salafi. Tumefahamiana ya ikhwata? Tangaza kwamba wewe ni salafi. Wakati huo kuna watu ambao wanakhalifu manhaji ya salaf, ima ni masufi. Sufi anajitangaza kwamba yeye ni mtu wa dhikri, anakohoa kohoa na kupiga piga kelele. Wewe salafi ambao katika haki, katika manhaji ya Qur'ani na Sunna, ala fahamu salafi salih, usijitangaze kwamba wewe ni salafi. La, abadan. Unajitangaza, unasema maadamu wewe unafuata salafi fi'lan, kimatendo, wa qawlan, na kwa kauli, wa sulukan, na kwamba haqqan unapita katika manhaji ya salaf, unasema kama mimi ana salafiyu, mimi ni salafi mimi, na wala hakuna tazkia hapo. Sio maana kwamba wewe unajitakasa kwamba wewe ni mcha Mungu, hapana, unakubali. Na ndio maana katika salafu salih, katika manhaji yetu tunakubali kwamba sisi tunakosea, sisi tunakosea. Naam, sisi wafuasi wa manhaji salafi tunakosea, sisi ni muarradhu lil khata, tunafaa kukosea. Sisi ni banu Adam, kullu ibn Adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na sisi katika wanadamu tunakosea. Lakini mfumo wa manhaj as-salafi hauna makosa hata kidogo. Mfumo wa manhaj salafi hauna makosa hata kidogo, hata chembe. Mfumo wa manhaj salafi hauna. Mfumo wa manhaj salafi na nidhamu yake ni haki tupu, kwa sababu ni Qur'ani na Sunna na maelekezo ya salaf as-salih. Ama sisi ambao tunafuata salafu salih, kwa sababu ni banu Adam, tunakosea. Unaweza ukaiba, unaweza ukajikuta unasema uongo, unaweza ukajikuta unasengenya, unaweza ukajikuta kadha na kadha. Tumeelewana hapo? Unaweza ukajikuta unafanya jambo lolote lile ambalo watu wengine wanaweza kulifanya na wewe unaweza kulifanya, lakini itikadi yako na manhaji yako ni sahihi, haina makosa ndani yake. Lakini kibinadamu unaweza ukapitiwa, unaweza ukapitiwa ukawa na makosa, lakini salafi akikosea kama watu wengine, na yeye anafanyaje? Anatubia. Lakini itikadi yake ni sahihi, manhaji yake ni sahihi, manhaji za watu wengine ni makosa. Nadhani nafahamika vizuri hapo mashaikh, kwamba salafi anaweza kukosea, na ndio maana tunahusiana sasa.
Tunahusiana mambo ya uchamungu, tunahusiana kufanya mambo ya taa, tunahusiana kuacha makosa, kuacha zinaa, kutoiba, tunahusiana tusiseme uongo, tunahusiana tusisengenye, tunahusiana mambo mbalimbali, tusiyafanye mambo ambayo ni mabaya. Tunahusiana kuvaa kama alivyovaa Mtume, kujipamba kama alivyojipamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunahusiana mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia kutukurubisha kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Tunahusiana mambo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu, na Mtume akimwambia salafu salih kwamba wazifanye upya imani zao. Tunahusiana kuamka usiku kuswali, maana watu wengine wanadumu, hawa masalafi hawaamki usiku kuswali. Wewe unaniona nyumbani au unataka unituhumu? Nyumbani kwangu unaonaga au huwa unakuja kuchungulia dirishani? Sasa wanakuwa wanatafutia mazingira ya tuhuma tuonekane kwamba hatufai. Naam, tunakubali katika maana ya salafi ni kuamka usiku. Tunahusiana pia kuamka usiku kuswali, tunahusiana kuswali sunna, tunahusiana kufunga, tunahusiana mambo mbalimbali kama vile nyie mnavyohusiana. Lakini katika upande wa manhaji na aqida na kuchukua dini, makundi mengine yote yamekosea, yametoka katika manhaji ya salaf as-salih, kwa sababu sote tunaamurisha kufuata manhaji ya salaf as-salih. Kwa hiyo la aiba ala man azhara madhhab as-salaf, hamna aibu, hamna dosari kwa hiyo mwenye kudhihirisha madhhabi ya salaf. Wantasaba ilayhi, na akajinasibisha na madhhabi ya salaf, waataza ilayhi, na akajiunga na madhhabi ya salaf. Bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bal ni lazima akubaliwe mtu huyo kwa makubaliano ya maulama. Kwa nini? Fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhhabi ya salafi hayawi isipokuwa kweli. Madhhabi ya salafi hayawi isipokuwa kweli, ni ukweli mtupu madhhabi ya salafi. Kwa lazima tufuate madhhabi ya salafi katika aqida, katika mambo yote, ibada, kila kitu tufuate madhhabi ya salafi. Walau taamalta ayuha almuhib, lau kama utazingatia ewe kipenzi, fi wasaya al-aimma, katika usia za maimamu, lawajadta annahum yusuna biittiba'i luzumi sabili salaf as-salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Utakuta kwamba aimma, maimamu wakubwa na wazito wazito, utawakuta wanahusia kufata na kulazimiana na njia ya salaf as-salih.
Kuvaa kama alivyovaa Mtume, kujipamba kama alivyojipamba.
Tumeona huko akina Imamu Darimi, akina Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi, akina al-Imamu al-Auza'i, akina Sufyan ibn Uyayna, akina Sufyan ath-Thawri, al-a'immatu al-arba'a, Imamu Ahmad, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Malik, al-Imamu Abu Hanifa, akina al-Imamu Zuhri, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, akina al-Imamu al-Bukhari, akina al-Imamu Muslim, akina al-Imamu Abu Dauda, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, akina al-Imamu Ad-Darimi, al-Imamu Al-Baihaqi, aimma kibar wote wanahusia uwajibu wa watu kufuata madhhab ya salaf as-salih. Wote wale maimamu wote wakubwa wa zamani wote wanatuhusia kufuata madhhab ya salaf, bali wakisema kwamba wao humu ala madhhab salaf salih. Imamu Shafi'i ana maneno yako wazi kabisa katika al-Umm, ana maneno yako wazi katika ar-Risala juu ya uwajibu wa kufuata madhhab ya salaf as-salih. Kwa hiyo walillahi alhamdu, hili ni jambo ambalo ni adhimu, lakini wayanhauna an mujanabati, na wanakuwa wanakataza kujiweka mbali na madhhabi haya ya salaf. Famin dhalik qaulu al-Auza'i, al-Imam al-Auza'i imam ahli Sham. Na katika hayo ni kauli ya Imam al-Auza'i imamu ahli Sham, anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna. Ayuha salafi, kufata kwako sunna inawezekana ukapata matatizo. Kufata kwako manhaji ya salafi inawezekana ukapata shida kutoka kwa wale aadau manhaji salafi, ukapata mitimi mbalimbali, Na mauzi mbalimbali katika mwenendo wako kufuata manhaji ya salafi. Sasa al-Imam al-Auza'i, imamu ahli Sham, anasema isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna. Waqifu haithu waqafa alqaum, na simama waliposimama masahaba na salafu salih, simama pale pale waliposimama as-salafu salih. Wa qul bima qalu, sema yale waliyosema wao. Wa qul bima qalu, sema maneno waliyosema wao salafu salih. Wa kuffa amma kafu anhu, na uacha yale walioyaacha, ustopu yale ambayo hawakuyafanya usiyafanye. Wakufa, achana, usifanye, amma kafu anhu, kwa yale ambayo hawakuyafanya. Pale waliponyamaza nyamaza, pale waliposema sema, pale walipodhihirisha sauti dhihirisha, na pale walipoficha sauti wakasema kwa siri, na wewe sema kwa siri. Wasluku sabila salafika salih, fata njia ya wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka mawasi'ahu, hakika yanakutosha yaliyowatosha wao. Yale yaliyowatosha wao yanakutosha hata wewe. Waqala aidan, na amesema vile vile al-Imam al-Auza'i, alayka bi athari salaf, shikamana na lazimiana na athari za wema waliotangulia. Wa in rafalaka an-nas, hata kama watu wote watakuacha, shikamana na athari za salafu salih, hata kama watu watakukimbia, hata kama watu watakuruka, wewe shikamana na athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na rai za watu, tahadhari na rai za watu. Ukipata rai za watu utaacha madhhabi ya salaf. Watu wataita rai zao iwe kuondoe katika manhaji ya salaf. Achana na rai za watu. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ana maneno mazuri kuhusiana na kuachana na rai za watu, aliposema kwamba wa iyyaka wa araa ar-rijal, achana na rai za watu. Kwa nini? Kwa sababu akasema a'yatuhum al-ahadithu an yahfazuha faqalu bil-ra'yi, kwa sababu hadithi zimewashinda kuzihifadhi. Kule kusoma hadithi na kuzihifadhi zimewashinda, wakawa hawana la kusema isipokuwa anasema mambo kwa matamanio yao. Mtu akikaa mimi naona, mimi naona, achana na mambo ya kwamba mimi naona. Tuambie kwamba Allah amesema, Mtume kasema, salafu wamesema. Sisi rai yako hatutaki bwana, peleka huko makorokoroni huko. Tumeelewana hapo masheikh wangu? Peleka huko. Naona hadithi imewashinda kuzihifadhi, faqalu birra'i fadhallu wa madha wa adallu, wakapotea wao wenyewe na wakapoteza watu. Badala ya watu kuwasomesha Qur'an na Sunna na ufahamu wema waliotangulia, wanasema unajua mimi naona hivi, mimi naona.
Kuvaa kama alivyovaa Mtume, kujipamba kama alivyojipamba.
Wewe nani mpaka uone wewe? Kwa hiyo anatuambia iyyaka wa araa ar-rijal wa in zakharafu laka bil qawl, hata kama hizo rai wamezipamba kwa maneno, unajua hivi, unajua kadha, unajua, kila mmoja anapamba. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa yale waliokuwa nayo walioyaweka katika nidhamu na mpangilio wa taasisi zao na jumuiya zao na madhehebu yao, kila mmoja anafurahia. Ikhwan Muslimina na wale Alshabab Alqaida, wale masubuli na wengine wanafurahia kuua watu. Tumeelewana hapo? Wale wanafurahia kuua watu, sababu jambo lao ni kuua. Wao hawataki amani, kuua tu. Jambo lao ni kumwaga damu. Hawajali wanamuua Muislamu, wanamuua nani, wao wanaua tu. Hata ukisema jamani mimi ni Muislamu niko msikitini na swali, wanakufuata msikitini huko huko wanakuua. Hawajali, la yubalun. Unatembea barabarani wanakukamata, wanashika roba, wanakuua. Wanakuua shekhe. Bwana mimi ni Muislamu, hakuna, nenda kafiri wewe. Wewe ni kenge wewe. Wanakuua shekhe.
Hawajali. Wao wanafurahia kuua kwa jina la nini? Kwa jina la nini? Bismil jihad wal Islam, kwa jina la jihad na Uislamu, hali ya kuwa Uislamu uko mbali nao na jihadi ya Mtume iko mbali nao. Na tablighi anafurahia kubeba masufuria na mizigo na kadha na kadha, akatembea na mguu akazunguka. Mashallah, tuko kwenye fikra ya dini, mashallah. Yani hata yule anayeweza kusema masha Allah, na yeye pia anakataa kuitamka, anasema mashallah. Tuko kwenye fikra ya dini bwana, lazima tutoke. Kuwa salafi afu kisha toka, shida iko wapi? Si ndivyo? Kuwa salafi, soma, ulingania ala basira, kisha toka na manhaji yako iwe manhaji ya salaf. Na wale Mu'tazila kila mmoja, Mashia wanafurahia kutoka na nini kadha, ya Hussein ya Hussein, kila kitu imekuwa ni Hussein, dini yote imekuwa ni Hussein, dini yote imekuwa ni huzuni, kana kwamba labda Allah ameileta dini kwa ajili ya kuhuzunika. Mama yao hivyo. Kwa hiyo hata kama kila mmoja akipoma maneno, wewe achana na hayo, wewe fuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi madha, ala fahmi salafi salih, fuata ufahamu na mafundisho na maelekezo ya wema waliotangulia. Fa innal amra yanjali, hakika wewe ukishikamana na manhaji ya salaf, ukishikamana na Qur'an na Sunna na maelekezo na mafundisho ya masahaba na salafu salih, hakika jambo litakuwa wazi. Hina yanjali, litakapokuwa wazi, wa anta minhu ala tariq mustaqim, hali ya kuwa wewe ukiwa katika njia iliyonyoka. Mambo hayaeleweki eleweki, mambo yamevaana vumbi, wewe shikamana na salafu salih. Ile vumbi ikiisha, anga likawa safi, na wewe utakuwa umeshikamana na nini? As-siratul mustaqim, njia iliyonyoka. وقال الإمام أبو عثمان إسماعيل الصابوني في عقيدة السلف أصحاب الحديث، ويعتقدون بالنبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، na wanaitakidi kushikamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake, alladhina hum kanujum. Allahu akbar, ambao wao masahaba ni kama vile nyota. Masahaba ni kama nyota. Nyota ni vipi? Na huko nyuma tulitaja Mtume ana hadithi alizungumza, anasema kwamba ashabi kanujum, ashabi kanujum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zangu ni kama nyota. Yani Mtume alisema kwamba an-nujumu amanatun lis-sama, an-nujumu amanatun lis-sama, nyota ni amani ya mbingu. Kubakia kwa mbingu, kubakia kwa nyota ni sababu ya kubakia kwa nini? Kwa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujumu ata samaa ma tu'ad, ikiwa nyota zimeondoka basi atasamaa ma yu'ad au ma tu'ad, basi mbingu itawajia, itazijia mbingu ile ahadi iliyoahidiwa. Imehaidiwa nini? Wakasema shurahu alhadith, wakasema ina maana zile nyota zikiondoka zikawa zimepuputika zile nyota, mbingu itapasuka pasuka,
Mambo ya ucha Mungu, tunahusiana kufanya mambo ya taa, tunahusiana kuacha makosa.
kwa sababu mbingu ni sababu, nyota ni sababu ya mbingu kuwa imara. Na akasema alayhi salatu wassalam, wa ashabi amanatu li ummati, na masahaba wangu ni amani ya kuwahifadhi umma wangu, wanawahifadhi umma wangu kutokana na bid'a, kutokana na uzushi, kutokana na fitna mbalimbali, kutokana na bid'a za kuua, kutokana na kuondoka amani, kutokana na kadha na kadha. Masahaba wanawahifadhi umma kutokana na majanga mbalimbali yenye kutokea. Fa idha dhahaba ashabi, masahaba wangu wakiondoka, ataa ummati ma yuadun, Umma wangu yatawajia yale ambao wamehaidiwa, fitna zitatokea, watu watartadi, watu watauana, wama ila dhalik. Kwa sababu ya kuondoka nani? Masahaba. Watu walipokuwa wakienda vitani walikuwa wanatawassal kwa dua za masahaba kwamba jamani, hivi kuna sahaba huku? Wanasema naam. Wakishampata sahaba, basi wanapata nusra kutokana na yule sahaba, wanapata ushindi kutokana na yule sahaba. Walipoondoka masahaba wakasema, je, kuna mtu aliyewaona masahaba? Wanasema naam, kuna mtu aliyewaona masahaba. Fayuftahu lahum bihadha alladhi ra'a as-sahaba, wanapata ushindi kupitia yule ambaye amewaona nani? Hao masahaba. Walikuwa wanaheshimu shekhe, walikuwa wanafuata. Kwa hiyo na sisi masahaba ni amani yetu, tukishikamana nao watatuhifadhi na bid'a na majanga mbalimbali ya dunia, watatuhifadhi. Mtume akasema, fa idha dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adun, masahaba wangu wakiondoka umma wangu yatawajia yale ambao wamehaidiwa. Ndio unakuta baadhi ya masahaba kuondoka yakatokea mapigano makubwa, watu bid'a zikaenea. Lakini ilipokuwa inakuja bid'a masahaba wanaikata. Ilipotokea bid'a ya Qadaria masahaba wakaikata. Ilipotokea sanani bid'a ya Murji'a wakaikata. Bid'a ya Mu'tazila wakaikata. Hakuna bid'a iliyokuwa inazuka au inataka kupenya kabla ya kuota hata pembe, masahaba wanafanyaje? Wanaivunja vunja. Na hizo mkefu ya mashaikh walikuwa wanaivunja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana akasema wa ashabuhum, na kuwafuata masahaba wake ambao hum kan nujum, wao ni kama nyota. Wayaktaduna bisalafi salihin, na wanawafuata salafu salih min a'immati din wa ulamai almuslimin, katika maimamu wa dini na maulama wa Kiislamu. Wayatamassakuna bima kanu bihi mutamassikin, na wanafuata yale ambao wale maswahaba na wale aimu walikuwa wakishikamana nayo. Min ad-dini al-matin, katika dini imara, wal haqi al-mubin, na haki ambayo iko wazi. Hivi ndivyo walivyokuwa ahlus sunna wal jamaa, wanawafuata masahaba na wale waliowafuata masahaba kwa wema. Kisha akaendelea kutaja maneno ya ahlul ilm, Sheikhuna Abdullah ibn Abdul Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala akataja waqala al-Imam al-Barbahari fi sharh as-sunnah. Hiyo insha Allah tutaanza nayo katika darasa itakayofuatia biidhnillah azza wa jalla. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.